Ripoti mpya ya shirika la Oxfam imetaja hospitali ya Nairobi Women's kama mojawapo ya hospitali za kibinafsi zinazohangaisha na kuwazuia wagonjwa wanaoshindwa kulipa gharama zao za hospitali.
Nami ni licha ya hospitali hiyo kupokea mamilioni ya pesa kutoka kwa mashirika ya fedha na wafadhili.
Ripoti hiyo kwa jina Sick Development imefichua visa kadhaa vya sakata za kujifaidisha na wizi katika hospitali tofauti duniani.
Na hata hivyo, hospitali ya Nairobi Women's imejitetea kwa kusema ni jambo la kusikitisha kuwa ripoti hiyo inailenga na kuwa sera kuhusu kuzuiliwa kwa wagonjwa ulioondolewa zamani.
Wadia.
Hospitali ya Nairobi Women's imetajwa katika ripoti ya kushangaza ya shirika la Oxfam International iliyoangazia hospitali za kibinafsi na vituo vya afya ambavyo vilipokea msaada na ufadhili kutoka kwa mashirika ya kimataifa. Ripoti hiyo ikionyesha uvunjaji wa haki za kibinadamu na wizi wa fedha za wagonjwa. Ripoti hiyo kwa jina Sick Development ilifichua kuwa hospitali ya Nairobi Women's ilipokea ufadhili kutoka kwa mashirika kadhaa yakiwemo shirika la Ujerumani la DEG, shirika la fedha la Proparco Annapurna, shirika la Benki ya Dunia la IFC. Mashirika mengine ni pamoja na Norfund ya Norway, benki ya ADB, benki ya Southern African Development na wakfu wa Bill and Melinda Gates. Mnamo mwaka wa 2016 hospitali hiyo ilipokea msaada kutoka kwa mashirika kadhaa, Proparco ikitoa dola milioni 10, British International Investment iliweza kutoa dola milioni 75 huku IFC ikitoa dola milioni 10, na kati ya dola milioni 100 na milioni 150 iliwekezwa na hazina ya Abraaj Growth Health Markets Funds ambayo mwaka wa 2017 ilinunua asilimia 75 ya hisa katika hospitali hiyo ya Nairobi Women's. Lakini licha ya ufadhili na uwekezaji huu, ripoti hiyo ilionyesha visa vya ukiukaji wa haki za wagonjwa katika hospitali hiyo tangu mwaka wa 2017. Ripoti hiyo ya Oxfam iliangazia ukiukaji wa haki za wagonjwa katika mataifa ya Kenya, Msumbiji, Nigeria na Uganda. Ripoti hiyo pia ikidokeza kuwa matukio ya NWH ni ishara ya kukosa kukagua mashirika yaliyopokea ufadhili, usimamizi na mbinu za kufuatilia uwekezaji kutoka kwa DFI. Pia iliibua maswali kuwa hakuna chochote cha kutoa ithibati kuwa kulikuwa na ukaguzi wa kutosha uliofanywa na hata uliopo sasa kuhakikisha matukio kama haya hayashuhudiwi kwenye ufadhili mwingine. Usimamizi wa hospitali ya Nairobi Women's umejitetea kwa kusema kuwa ni jambo la kusikitisha kuwa ripoti hiyo inalenga hospitali hiyo tu na kwamba ina wenye hisa wengine mbali na hazina hiyo ya AGHM ambayo inamiliki asilimia 75 ya hisa. Aidha, imeongeza kuwa iwapo uchunguzi utafanywa, basi unapasa kuwalenga wenye hisa wote wa kimataifa na sio wale wa humu nchini ambao hawahusiki na uchunguzi huu. Aidha, imekana madai kuwa iliwazuia wagonjwa hospitalini kwa kushindwa kulipa bili ya matibabu.